Tofauti ni kubwa sana baina ya ugeni wa kwanza wa Uislamu na ugeni wa pili wa Uislamu. Ugeni wa kwanza, wale ambao kwamba ilikuwa hawajautambua kanu maadhuri, walikuwa wakipewa udhuru kwa sababu Mtume amekuja na dini, Mola awamrisha kadhaa, Mola awakataza kadhaa. Sasa kile kitu ambacho kwamba ilikuwa watu ndio mwanzo waambiwa hivi sasa amfai tanawulul khamri, kutumia ulevi, watu wamezoea ulevi. Sasa ile ghurba ya kwanza ni ghurba ambayo kwamba ilikuwa kuna jahali, ni ghurba ambayo kwamba watu waweza kupewa udhuru, na walibadilika hali zao. Waliokuwa na riba wakaachana na riba, waliokuwa ni walevi wakaachana na ulevi, waliokuwa na mambo kadhaa wa kadhaa, yote wakayapiga vita. Uislamu ukaingia ndani ya nyoyo zao, ikawa yuhakimuna alislam, Uislamu ndio hakim katika mambo yao yote. Wanalotaka kulifanya lote waangalia Uislamu waelekezaje katika lile. Kwa hiyo hii ndio alghurbatu alula, ilikuwa namna hiyo. Lakini sasa tukija wasayaudu ghariba kama badaa, nayo ni hii alghurbatu thania. Leo tuiangalieni. Leo waweza kuishi katika miji ya Waislamu, ukaishi katika mujtama wa Kiislamu, ukaona vijana wa Kiislamu, twasema vijana tu, lakini sio vijana Waislamu, sababu hata watu wazima pia hawauelewi Uislamu wao, hawamuelewi mtume wao. Hii ni hali iko. Lao muuliza kijana cha Kiislamu, tayib, mtume alikuwa na maami wangapi? Alikuwa na wajomba wangapi? Haya yote utaona tarikhi ya mtume hakuna mwenye kushughulika nayo. Huu ni ghurba, ugeni ambao kwamba uko wa kutomfahamu mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukija kwenye swala vile vile tutaona ghurba iko ile kujazwa misikiti. Alhamdulillah, misikiti yajaa, alhamdulillah, misikiti yajengwa. Lakini kujengwa misikiti na kujaa misikiti ndiyo utendaji ni sahihi? Wenye kuswali waswali inavyofaa kuswaliwa?